Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Jinsi ya kuyajenga mahusiano yaliyovunjika. Katika swala zima la mahusiano, swala la ugomvi ni jambo la kawaida. Kutokutofautiana ni jambo ambalo lipo kwa kila mwanadamu. Lakini kitokea mmefika kipindi kila mmoja ameamua kuishi maisha yake, inabidi ujue ni namna gani utaweza kuyajenga upya au mahusiano yako. Mbinu zipi zitakazokusaidia? Mbinu ya kwanza, jitengeni kwa muda fulani ili kila mmoja aweze kujitafakari vizuri. Kama huo ugomvi wenu umekuwa mkubwa sana kiasi kwamba yawezekana mmerushiana hata maneno, kiasi kwamba kila mmoja anamwona mwenzake ni mbaya, hafai. Kwa namna hiyo, ni vema kila mmoja akatafuta muda wake binafsi ili aweze kujitafakari, kuweza kusolve tatizo. Inabidi mjipe gepu ili kila mmoja amkose mwenzake kwa muda fulani na ajue ni kwa kiasi gani anamuhitaji. Mbili, kumbuka ni kwa nini upo katika mahusiano naye. Lazima ujitafakari ni namna gani sasa uweze kutatua matatizo yaliyopo mbele yenu. Tatu, inakupasa ukumbuke mazuri yake katika kipindi chote cha mahusiano yenu. Hata kama kipindi hicho mnapitia kipindi kigumu, mmerumbana sana, lakini kuna mazuri ambayo yawezekana unayakumbuka toka mnaanza mahusiano yenu. Ni vema sasa ukayakumbuka hayo ili kuweza kujenga kitu. Nne, tathmini ni kwa nini mpo katika migogoro. Lazima utulie uweze kutathmini ni kwa nini upo kwenye migogoro. Yawezekana unapenda sana kulaumu binafsi, huwezi kutafakari ni kwa namna gani wewe waweza kuwa chanzo. Lakini wakati huo huo lazima ujitafakari we kama wewe, hata kama kosa unaliona la mwenzako, ni kwa namna gani na wewe unachangia katika mgogoro huo. Kama wewe ni mwanaume, yawezekana swala kipato ndio chanzo cha mgogoro. Wanasaikolojia wanasema kwamba ukikubali kwamba wewe ndiye tatizo, itakuwa rahisi sana kutatua mgogoro. Lakini endapo wewe utajiona kila hatua wewe sio mkosefu, wewe upo sahihi, ni vigumu sana kutatua mgogoro, kwa sababu katika mabishano yenu kuna sehemu inabidi ubebe lawama ili muweze kupatana. Lakini endapo kila kitu utamtwisha mwenzako, kama naye hatakuwa tayari kubeba mzigo huo, ina maana mahusiano yenu kwenda sawa tena itakuwa ngumu. Kabla hujataka yeye akubali, lazima uanze wewe kwa kulitafakari kosa na kujua ni kwa namna gani utalibeba wewe kama wewe. Lazima uwe tayari kubadili tabia zako zote mbaya ambazo unahisi mwenzako umekuwa ukimkwaza sana. Hata kama hujaiambiwa, hata kama mnaingia kwenye mgogoro, tatizo halijaanzia kwako. Lakini ukijitafakari na kujitambua ni kwa kiasi gani umekuwa kikwazo kwa mwenzako, itakujengea nafasi nzuri ya kukuza mahusiano yenu na kuyafanya yaingie katika sura mpya. Mbinu ya tano, kabla hujafanya chochote, vuta kumbukumbu zako zote za zamani. Ni jinsi gani zamani uliweza kutatua migogoro, na kisha jitathmini ni kwa nini sasa unashindwa. Je, hicho mnachobishana sasa ni tofauti na kile ambacho kilikuwepo mwanzo? Kama chanzo ni wewe, ni kwa namna gani mwanzo ulibadilika na sasa umekuwa mtu tofauti? Ukishajua vyote hivyo, itakupa urahisi wewe wa kuweza kulivaa hilo tatizo. Sita, jitahidi uwe wewe, usipende kuwaiga watu wengine, usipende kuwaiga watu wengine ni kwa namna gani wanatatua migogoro yao. Kama kuna uzuri katika kutatua kwao, si vibaya nayo kaiga, lakini kuna vitu vingine haikupasi kuiga. Kuna mtu mwingine akigombana na ampendaye, hana muda wa kumtafuta, hana muda kuyajenga tena. Kinachofuata ni kuanzisha mahusiano sehemu nyingine. Mtu mwingine akigombana mwenzake ni lazima afanye ugomvi mkubwa. Je, upande wako maamuzi ni yapi?
Utaamua kufanya ugomvi? Utaamua muachane kabisa? Nadhani jibu unalo moyoni mwako. Lazima uwe wewe. Usiangalie ni kwa namna gani watu watakucheka eti kwa kuwa umeamua kumrudia unayempenda. Usiogope kufanya hivyo kwa sababu unawiwa kufanya hivyo. 7, jitahidi kutafuta mawasiliano naye ili chochote utakachokieleza kiweze kumfikia. Waweza kutafuta mawasiliano kwa njia ya simu na njia nyingine ambazo kwako itakuwa rahisi kumfikia. Ina maana ujumbe mzito ulioubeba ni lazima umfikie. Kama inakuwa ngumu kwako kuweza kumfikia, ndipo waweza kumtafuta mtu mwingine ambaye atawasaidieni muweze kutatua jambo lenu. Mtu unayeamini anakuheshimu, anamheshimu pia mwenzako. Usimchukue mtu kama mtu, kwa sababu kuna mwingine unaweza ukamtuma kingine akaenda kupeleka kingine na ujumbe ukawa hujafika. Na inatakiwa yafanyike mawasiliano yaliyo bora kati yenu ambayo yana uwezo wa kujenga furaha, sio manunguniko tena. Mawasiliano yasiyoleta migogoro tena, bali yatakayojenga na kuleta mapatano kati yenu. Kuna watu wengine kama umeshindwa wewe, ukimweka yeye ndo anaharibu kabisa. Lazima kuwa makini katika kipengele hiki. Unavyoamua kufungua ukurasa mpya, ni vizuri sasa kuepuka kuchimbua sana makaburi. Ni kweli yawezekana mwenzio amekosa, lakini sio lazima umchomekee mambo ya miaka 10 iliyopita, miaka 5 nyuma, miezi mingi iliyopita. Sio vizuri. Ni vyema kuangalia mmekosana katika makosa gani, mwanzie hapo, ya nyuma ukayafunika ili muweze kusonga. Kuendelea kuchimbua unaweza kufanya tatizo lenu likawa kubwa zaidi. Na ikitokea mmepata wasaa wa kila mmoja kuongea dukuduku lake, ni lazima uwe msikivu. Yawezekana kipindi ambacho anaongea huyo mwenzako, kile anachokiongea wewe haukubaliani nacho kabisa, ama hata anachokiongea ni uongo, lakini si vizuri kumkatisha, kumkejeli kile anachokiongea, kwa sababu ndio mawazo yake yeye. Mwache aongee, mwisho kabisa wewe mwenyewe utatafuta namna nyingine ya kuongea naye. Ila jambo la msingi ni kutathmini endapo huyo mwenzako yupo tayari kuyajenga upya mahusiano yenu. Mbinu ya 8 ni lazima mruhusu msamaha ufanye kazi, aidha kwako wewe kuomba msamaha ama kwake yeye kuomba msamaha. Na kama upande wako ya kupasa kuomba msamaha, yatakiwa kuomba msamaha kweli na kuonyesha unajutia yale yote yaliyoleta migogoro na kuweza kuvunja uhusiano wenu. Na jambo la kutambua ni kwamba hata kabla mwenzako hajakuomba msamaha, ukiwa tayari kujenga upya mahusiano, uwe tayari kumsamehe hata kabla hajatoa kauli. Na ikitokea ametoa kauli yake ya kuomba msamaha, unakuwa unamaliza tu, sio unakuwa mgumu kama jiwe pale unapoombwa msamaha. 9, waza mema yajayo. Haijalishi mnapita katika kipindi gani, lakini lazima ufocus, lazima utafakari ya mbele yenu. Ukiamini huyo uliye naye bado ni kikwazo kwako, hata yajayo utahisi atakuwa mabaya. Lakini ukijenga kujiamini, hautaangalia yaliyopo, ila utaganga atakao kuja. Ukiamini atakuwa mema na atakuwa mazuri ya kuwapeleka mbele katika mahusiano yenu. 10, vunjeni mipaka inayowatenganisha. Yawezekana hiyo migogoro yenu kila wakati mnagombana, kuna vitu mmeruhusu viendelee kutokea katika maisha yenu. Aidha mmeruhusu sana ndugu waingilie mahusiano yenu, wewe marafiki. Kama mmetambua hivyo, ni vizuri mjitafakari ni kwa namna gani mwaweza kuwaweka pembeni ili mahusiano yenu yazidi kusonga mbele. Aidha uchumi, ni kwa namna gani muweze kutatua changamoto la uchumi ili mahusiano yenu yazidi kusonga mbele. Aidha umbali, lazima mlitafakari. Vile vile yawezekana ni tatizo la kimapenzi, na kama tatizo ni hilo, mnapaswa pia kutafuta njia ili kila mmoja ili aweze kuenjoy maisha na mahusiano kiujumla. 11, pambana kila namna ili mahusiano yenu yarudi, ila usilazimisha akupende. Jambo la msingi ambalo la kupasa ufanye, fanya yale mambo ya msingi ambayo yakupasa uyafanye, yatakaoonyesha ni kwa namna gani unampenda huyo mwenzako, kisha ukamwacha yeye akatafakari.
Kama na yeye uhitaji wake upo kwako, atakutafuta, lakini sio kwamba kosa sio lako, bado umemwomba msamaha, bado mtu hasikii chochote, anataka umpigie magoti, anataka umfanyie vitu vingine. Hiyo sasa inakuwa dharau. Ni vema ukamwachia muda kidogo ajitafakari. Atakapojua umuhimu wako atakutafuta. Usilazimishe. Mapenzi hayalazimishwi, ila unafanya mambo ya msingi, upande wa pili unaona na unayachangamkia mahusiano haya. Asante sana kwa kunisikiliza. Una lipi la kuchangia? Ningependa utoe ujumbe kwa kukomenti chochote katika video hii.